Mwezi mmoja utawala wa serikali ya Rais Ruto, wadhifa wa naibu rais unaonekana kupata mwamko mpya tofauti na hali ilivyokuwa katika serikali zilizotangulia. Akitangaza baraza lake la mawaziri, Rais Ruto alikariri naibu wake ana majukumu spesheli yatakayomshirikisha kikamilifu katika uongozi wa nchi. Kila siku, kila wiki, hili linaonekana kutimia. Naibu Rais Rigathi Gachagua amekuwa kwenye shughuli si haba, akihudhuria hafla za serikali mbalimbali na warsha zenye hadhi za kitaifa na kimataifa na zenye usemi mkubwa katika mustakabali wa nchi hii. Mwanahabari wetu Henry Tende amekuwa akifuatilia ratiba ya naibu rais na kutuandalia taarifa ifuatayo.
As I promised, my deputy is going to be a very busy person.
Amri hiyo ya Rais wa tano William Ruto ilikuwa mwanzo wa taswira mpya ya wadhifa wa naibu wa rais nchini. Katika amri hiyo, Rais Ruto akimkabidhi naibu wake majukumu spesheli ambaye yanahusu kuwa msaidizi wa rais katika kutekeleza majukumu yote ya serikali kwa mujibu wa katiba, kusimamia kamati za baraza la mawaziri, mbali na kuhakikisha utekelezwaji wa malengo ya serikali katika wizara zote, kuleta uwiano baina ya serikali kuu na zile za kaunti na kusimamia ubunifu wa bajeti za kaunti, kusimamia miradi na mipango ya maendeleo iliyofadhiliwa na washikadau, miongoni mwa majukumu mengine. Katika kipindi cha takriban mwezi mmoja unusu wa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, imedhihirika wazi naibu rais amepewa nafasi kubwa serikalini na amekuwa mwenye shughuli si haba. Naibu rais amekuwa mstari wa mbele kutafuta suluhu ya muda mfupi na ya muda mrefu ya janga la njaa nchini, akiongoza shughuli za usambazaji wa chakula cha msaada kwa maeneo yaliyoathirika. Katika kipindi hiki Rigathi ameongoza juhudi za amani katika maeneo ya Kerio Valley na kaunti sita za West Pokot, Turkana, Samburu, Laikipia, Baringo na Elgeyo Marakwet. Naibu rais akikutana na viongozi wa maeneo haya kutafuta suluhu ya kudumu kwa ukosefu wa usalama. Wakati Rais William Ruto aliondoka nchini kuelekea Marekani kuhudhuria kongamano la 77 la mabadiliko ya anga ulimwenguni, alimwacha Rigathi Gachagua usukani. Wakati huo Rigathi Gachagua akitekeleza rasmi shughuli za serikali kuu akihudhuria tamasha la talanta la shule kaunti ya Kisumu. Ili kuhakikisha serikali ya William Ruto inafanya kazi ipasavyo, Rigathi amekutana na makamishna wa kaunti mbalimbali akiwahakikishia kazi zao ziko salama na kuwataka kufanya kazi na serikali kuu kutimiza manifesto ya Kenya Kwanza. Naibu rais amekuwa mgeni mashuhuri katika maonyesho ya kilimo ya mwaka huu alipofungua rasmi maonyesho hayo. Huku taifa likipania kuupiga msasa mfumo wa elimu ya umilisi nchini almaarufu CBC, Naibu Rais Rigathi Gachagua alifungua rasmi warsha ya jopo lililoteuliwa na Rais William Ruto kufanyia marekebisho mtaala huo.
We must confront the challenges ahead of us, and the only way to confront those challenges is to be truthful and factual. So we are looking upon this team to go around the country, listen to everybody. The Ruto administration believes in continuous engagement to enrich his leadership.
Hii leo naibu rais ametua nchi jirani ya Rwanda kuwakilisha taifa katika hafla ya vijana. Majukumu haya ya naibu rais yakionyesha anachapa kazi vilivyo kulingana na ahadi za Rais William Ruto kuwa atamshirikisha naibu wake kikamilifu katika shughuli zote za serikali. Je, uhusiano huu mwema utadumu? Henry Tende, LookUp TV.